Halo mpambanaji mwenzangu, Profitable Garden, najua uko poa kabisa. Mkononi mwangu nimeshika Cake Garden. Hii inaenda Mwanza kwa Aidat. Mwanza kwa Aidat. Lakini hii inaelekea Tanga kwa Ansi Frida. Hawa ni wanafunzi wetu wameamua kuchukua hatua. Hii ni Cake Garden ambao baada ya kuwa wameshazipokea zitaonekana kama vile ambavyo unaona jinsi ilivyopangana hapa. Na hii ni ngazi 5 na nini kinatokea mara baada ya kuwa wameshazipata hizi keki zao, zitakuwa ziko tayari katika mazingira ambayo ni kutumia tu, wala hamna mtu atahangaika. Zimeshafungwa nati, kazi yake ni hii ifuatayo. Ukishapokea keki zako, kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba nati zimefungwa. Unapootesha hakikisha hizi nati zinafungwa kwa nje. Zinafungwa kwa nje ili hata kesho iwe rahisi kufungua, kisha unaweza ukafunga. Lakini pia itakusaidia kwenye kuotesha, kwa sababu hii nati ikiwa ndani, ukiwa unaotesha au unataka kufukua udongo wako utaumia. Utaumia kwa sababu hii chuma ikiwa ndani utaumia. Sasa tunataka hii chuma iwe nje. Kwa hiyo hicho zingatia. Kingine utaangalia ile shape kubwa zaidi litakaa nje, kubwa kidogo litafuata, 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 litafuata. Kazi kubwa ambayo utatakiwa kuifanya, hakikisha tu una udongo mzuri, udongo bora ambao utafaa. Sasa faida ya hii keki ni nini? Wacha nikuoneshe. Kwanza inadumu muda mrefu. Rafiki yangu, siwezi nikakwambia ni mwaka mmoja, miwili au mitatu. Inaweza kuwa ni zaidi ya miaka 10. Zaidi ya miaka 10, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema, sasa naipataje hii? Hii ngazi 5 ni 150,000. 150,000. Lakini kama mwana Profitable Garden tunakupa ofa ya kulipia 120,000. Kwa hiyo unaweza ukachangamkia sasa hivi kama mwenzako Aidati wa Mwanza alivyochangamkia, Ansifida wa Tanga alivyochangamkia, lakini Mr. Wilbert wa Dar es Salaam ameshawahi kuchukua keki, lakini tunaye Digna kutoka Dodoma ameshachukua keki. Sijajua wewe unasubiria nini, lakini pia sasa hivi tuna process Cake Garden kwa ajili ya Stella ambayo iko Dar es Salaam. Sijajua wewe utakuwa unawaza nini. Sasa faida yake ni hii hapa. Hii keki inaweza kudumu zaidi ya miaka mingi mingi. Kwa nini? Ukishaweka tu mara moja, umefunga vizuri, umeweka udongo wako mzuri, kinachotokea ni nini? Kama umeshaotesha mazao yako, kwa mfano keki inaweza kaotesha vitunguu, ukaotesha karoti, ukaotesha beetroot, ukaotesha strawberry, ukaotesha Chinese, ukaotesha spinach, yani ukaotesha kila aina ya mboga. Alafu kingine ninachokipenda kwenye keki, inakuwa kama inavutia, yani ukiweka pale nyumbani kwako, yani hata mtu akifika tu atasema wow, this is wonderful. Sasa kinachotokea, ukishaweka mara moja hautakuja kuibongoronyoa tena. Ndio maana cha msingi zingatia sehemu unayoweka, unaweka sehemu gani. Unachofanya ni nini? Baada ya kuwa umesha install vizuri keki yako, umeweka vizuri kabisa, umeshaweka udongo, ukaotesha, ukavuna mara ya kwanza. Kinachofanyika mara ya pili, unafukua tu udongo wako, unaweka udongo wenye mbolea. Unafukua udongo wako, unaweka udongo wenye mbolea. Hauhitaji kubadilisha, yani kufumua lote na ukaanza upya. Ndugu yangu, nataka nikwambie hata mimi nimeamua kwamba katika eneo langu niwe na keki za kutosha. Nimeshaweka keki ya kwanza hii hapa, lakini kama unavyoweza kuona keki ya pili hii hapa. Hii ndio keki ya pili, na nategemea hapa niweke keki yangu nyingine hapa. Na uzuri wa keki moja inaweza kuchukua zaidi ya 200, inategemea na ni kitu gani ambacho umeotesha. Nachotaka nikwambie mwana Profitable Garden ni hivi: jipange, chukua hatua, wai ofa hii ya 120,000 kama mambo hayajabadilika. Na nataka nikuahidi yajayo yanafurahisha zaidi. Siku zijazo nitakuja kukuonesha maboresho tunaenda kuyafanya kwenye hii Cake Garden. Hatutaki uteseke kabisa kwenye kumwagilia. Itakuwaje? Wacha nisikwambie mapema, bado uendelee kusubiri kwa hamu kubwa. Basi changamkia ofa hii, badala ya kulipa 150,000, 150,000 tunakupa ofa kama mwana Profitable Garden kulipa 120,000 tu. Mwenzako Aidati anakwenda kuchangamkia keki yake, Ansi Frida anakwenda kuchangamkia keki yake, Stella wa Dar es Salaam ipo kwenye process, sijajua nani itafuata. Basi wote tu enjoy, tutumie maeneo yetu madogo tuweze kufaidika nayo kwa kuweka vitu ambavyo vitatufaidisha. All the best. Nasubiria nisikie oda yako. Enjoy.